Kutoka KKKT usharika wa ITUHA. Ni moja kati ya washarika wa usharika wa ITUHA wakijenga, kama neno linatuambia kwamba pandeni milimani mkakate miti mkaijenge nyumba ya Bwana. Kama mnavyoona Wakristo wako wengi wamejitokeza wengi sana kwa ajili ya kukata miti kwa ajili ya kuweza kujenga nyumba ya Bwana. Ni moja kati, niko na mmoja kati ya Wakristo wengi ambao wamefika katika eneo hili, Bwana ndugu Baraka Kasumo. Karibu Bwana Baraka Kasumo. Unajisikiaje kushiriki katika kazi ya mikono?
Nasikia amani sana na nimefurahi kwa sababu umati wa watu umejitokeza vizuri, umeweza kufanya kazi ya Mungu vizuri, na nadhani ndio umoja unaotakiwa.
Unawaambia nini ambao mbaki nyumbani?
Nawaambia waweze kuiga mfano mzuri wa kuweza kuungana na wengine tuweze kufanya kazi ya Bwana kwa pamoja.
Ndio, ndio. Ndio, huyo ni mmoja kati ya mshirika mwenzetu ambaye tumeshiriki pamoja katika kazi ya mikono. Sisi KKKT usharika wa ITUHA tunasema mikono yetu nguvu yetu inajenga kanisa la Bwana. Na hii imejidhihirisha. Tumetoka na miti milimani huko, tumeishusha mahali hapa, tumepata serikali watu unaoona mbalimbali wamesogea mahali hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki katika kazi hii. Tukualike na wewe mpendwa mwingine, kama unaweza kuwa na mchango nini kwa ajili ya kusaidia ujenzi, tunajenga ghorofa pale. Kwa hapa ni moja kati ya kazi ambazo tunaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Na tukukaribisha na tukualike, niko na ndugu yangu hapa Mwalimu Kinanga, naomba naye pia niweze kuzungumza naye. Mwalimu Kinanga, mwambie mtazamaji wa Ngiruke TV anayetutazama juu ya kazi inayoendelea, kazi yetu ya mikono hapa.
Ndio. Ndio. Kwa kweli ni kazi ambayo inaridhisha. Wakati wengine wanafikiria mambo mengine, sisi tunafikiria kumjengea Bwana ili kizazi na kizazi kiweze kurithi kazi yetu tunayoifanya kwa sasa. Kwa hiyo Mungu awabariki wote waliokuwa wanafanya hii kazi.
Asante sana. Huyu naye pia ni mshirika wetu, mshirika mwenzetu, ni mwalimu wetu ambaye pia ameona ni vyema pia kushiriki katika kushiriki kazi hii. Lakini mbele pale namuona mzee wangu, mzee Mwaileja. Mzee Mwaileja, samani. Yuko mzee hapa, ni mzee wa miaka karibia 70 na kuelekea 80. Lakini naye amefika hapa kwa ajili ya kushiriki kazi. Ameona nguvu ndio ya mikono hana. Lakini anasema hata uwepo wangu kufika kuweza kuwatia moyo watu, fanya haraka mzee. Fanya haraka mzee Mwaileja. Kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, akaona bora nishiriki pamoja na vijana wenzangu na vijana wangu kwa ajili ya kushiriki pamoja na utu uzima wake, na mzee ni mzee karibia miaka 80 na karibia, lakini ameshiriki kuweza kufanya hii kazi ya mikono. Mzee, unawaambia nini watazamaji wa Ngiruke TV kwa ajili ya kazi hii?
Yaani kwa kweli nawashukuru sana ambao wamejitahidi kufika mpaka huku. Mungu awatie nguvu, Mungu awaongeze nguvu, na yaani kwa kweli awape afya zaidi na zaidi katika ujenzi.
Na yeye amependa kujiita, anajiita gari la zamani, lakini linafanyiwa service mpaka linafika mlimani.
Gari la zamani mpaka limefika huku, limefanya service mpaka limefanya service mpaka tumefanya kazi ya Bwana.
Amina, amina.
Haleluya.
Unawaambia nini waliobaki nyumbani?
Mimi nawaambia waliobaki nyumbani, kwa kweli Mungu awasaidie.
Ndio.
Mungu awasaidie katika kutegea kazi ya Bwana. Kwa Bwana sio tambarare. Kwa Bwana sio tambarare. Ni lazima ufanye chini, upande milima na kushuka.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ndio kazi ya Bwana.
Asante sana.
Haleluya.
Nashukuru baba sana kwa kututazama na tukuhamasishe ulipo, hata kwenye kanisa unalosali, jitoe kwa kazi ya Mungu. Katika ziara hii tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza kumbe kuna Wakristo wengine hawawezi kupanda milima, lakini kupitia ziara hizi wanapojifunza kupanda milima na kushuka pia hata.